Sport Code, Sport Code. Wiki iliyopita tuliona taarifa kutoka kwa kampuni ya Sandaland The Only One ikiwa inamlenga afisa habari wa timu ya Yanga Ally Kamwe, ikimtaka alipe fidia ya bilioni 3 za Kitanzania kwa kosa la kuichafua kampuni ya Sandaland The Only One, lakini pia kuichafua biashara ya jezi ya bwana Sandaland The Only One. Sasa watu hawakuelewa ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea, kwa sababu haikutoka taarifa yoyote kwa upande wa Ally Kamwe ikiwa imekanusha ama kukubali kile ambacho kilikuwa kinadaiwa. Lakini siku ya leo kutoka kwenye taarifa za ndani kabisa zinasema kuwa klabu ya Yanga imemtaka meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matamshi wanayodai yameichafua klabu ya Yanga, lakini mbali na hivyo atatakiwa kulipa fidia ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Barua hiyo ya Yanga imeeleza kuwa kauli hiyo ilikuwa ni upotoshaji na imejaa dharau kwa klabu yao, lakini pia imeharibu mahusiano yao na wadau wa kibiashara pamoja na wadhamini. Kwa hivyo Ahmed Ally atatakiwa afanye mambo yafuatayo ndani ya siku 5. Cha kwanza ni kuomba radhi kwa njia sawa na aliyotumia kutoa kauli yake, lakini cha pili ni kufidia malipo ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Na Yanga wakamaliza na kusema kuwa kama maagizo hayo hayatafanyiwa kazi watafuata hatua na sheria zaidi. Na hii
Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Kanyoa ndevu mwaka huu.
Kashachoka.
Hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka? Amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia kiwango chake. Kama kitaturidhisha tutahangaika naye. Lakini kama ataendelea na mwendo wake anaoendelea nao hivi sasa tutawaachia.
Hapa ndio video ambayo inamuonyesha Ahmed Ally akiweza kuzungumza maneno hayo ambayo yanadaiwa kuwa ndio ambayo yamesababisha hayo yote yaweze kutokea na aweze kudaiwa fidia ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Sasa ukisikia ubaya ubwela basi ndio huu, kwa sababu watu bado hawaelewi. Je, vipi kuhusu Ally Kamwe na bilioni 3? Atatoa ama itakuwaje? Lakini pia kuna taarifa nyingine ambazo zimetoka kwa upande wa Ahmed Ally. Je, na yeye atatoa bilioni 10 kwa upande wa atatoa bilioni 10 kwa upande wa Yanga? Bado watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Mimi naitwa Baraka Uswege na hii ni Sports Code.